Ahlan wa sahlan wa marhaba, niite Ahmad Ahmed Dos, Mr Dos, Pastor Dos, mtoto wa kibos, kazi kula misosi dumani kwa busy, lakini sahaba sana kivile. Ukipenda unite professional journalist, ukipenda unite the MC, ukipenda unite mzee wa tabasamu, yote nitaitika. Majina yangu nitaitika. Naam, hapa niko wapi? Nipo Sinza madukani, mkabala na duka la Vunja Bei. Bado tu hujajua niko wapi, lakini nina mwenyeji wangu ndani ya studio. Kama kipindi kilichopita, kama mlikuwa mkinisikia zaidi nilivyokuwa na wahimiza waimbaji wa kaswaida, msikalii kuingia kwenye burudani tu, lakini mjiongeze, mfanye mambo ambayo yanaweza yakaongeza kipato ili burudani yenu iweze kuboreka zaidi, lakini pia na mashabiki waweze kusema, waweze ku appreciate pindi mnapofanya jambo lenu, kuja kusapoti mambo yenu. Ni kufanyaje kutengeneza uwekezaji? Mnapokuwa mnatengeneza uwekezaji, basi ni moja katika nafasi ya kuweka heshima katika jamii, watu waelewe kabisa kuwa hawa watu hawachezi, bali wamekuja kufanya kazi. Moja katika waimbaji ambao wameichukua fikra hii na kuiweka katika matendo ni yule yule Sheikh Morisho Saleh kutoka ndani ya nchi ya Amerika, alivyotuahidi kusema kwamba atawekeza ndani ya nchi ya Tanzania, na ni kweli, ili kuweza kuwapatia ajira vijana wa Kitanzania, na sasa leo katimiza ahadi yake. Nipo kwenye restaurant yake, inaitwaje? Kuna mazingira gani humu? Utayakuja kuyaona baada ya kuwa nimemaliza kuongea na mwenyeji wangu. Mwenyeji wangu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Uhali gani ndugu yangu?
Alhamdulillah, salama sijui wewe.
Mbona kama umenywea kidogo, uchovu wa kazi au ndo mazingira yako yalivyo?
Hamna, ni uchovu wa kazi pilika.
Mashallah, vizuri sana. So nina imani moja kwa moja wewe ndiye msimamizi wa restaurant ya Bwana Morisho Saleh.
Naam.
Of course, fikra imeanzia wapi? Mmetoa wapi fikra ya kutengeneza restaurant? Maana biashara ipo nyingi, lakini kwa nini mmefikiria kutengeneza jambo hili la chakula?
Sasa alhamdulillah, fikra ya kwanza ilianzia
Ndio. Ndio.
pindi alipokuja Bwana Morisho Saleh Tanzania.
Sawa.
Alikuja awamu ya kwanza mwaka juzi, mwaka jana kama sijakosea.
Ndio. Ndio.
Aliangalia mazingira ya Tanzania jinsi yalivyokuwa, kitu gani ambacho kitakuwa kinaingiza.
Ndio.
Maana alikuwa yeye alifikia katika hoteli, lakini chakula chake alikuwa anakula katika migahawa.
Sawa.
Kwa akawa anaangalia movement ya migahawa, watu wanapofanya biashara vile, akaondoka na kitu kichwani kuwa biashara mgahawa huenda ikawa inaweza ikawa sababu ya kuingiza kipato katika mipango yake.
Vizuri.
Akaja tena awamu ya pili vile vile tena akaja kuona mwaka jana, mwaka huu alikuja, nadhani wewe ndio ulimpokea airport.
Of course, of course. Tumempokea wote airport. Ndio.
Airport. Sasa alipofika pia mazingira ikawa ni yale yale, chakula anachokula katika migahawa, ndio fikra ya kwanza ikapatikana hapo. Baada ya kuondoka, alipofika Marekani akaniambia mimi kijana wake, bwana Abu, mfuatilia flame nafasi ambayo tunaweza tukafungua mgahawa, mazingira mazuri yatakuwa mazingira gani?
Ndio. Sawa sawa.
Akajaribu kuwatafuta madalali, wakatafuta mazingira sehemu mbalimbali, lakini sehemu iliyopatikana ilipatikana sehemu hii hapa Sinza Madukani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukaja tukaangalia sehemu tukaridhika nayo kutokana na mazingira yalivyokuwa. Baada ya kuridhika nayo location, baada ya kuridhika nayo basi mzee naye akatuma pesa akaweza kulipa kodi.
Location namna ilivyo, ndio. Ndio. Sawa. Kwa uaminifu gani kwa namna watu wa mataifa mengine wanajua kuwa Watanzania sisi ni waongo, Watanzania sisi ni Waswahili sana. Amekuamini vipi mpaka kukabidhi?
Mimi siwezi
Labda mnachangia ni ndugu au kwa namna hiyo tu? Tafadhali.
Bwana Morisho na mimi sababu ya kufahamiana ni katika masuala ya kaswida.
Ndio. Sawa sawa.
Tumefahamiana kwenye masuala ya kaswida.
Bila kukata kauli, msikilizaji, nawaza umesikia. Kaswida ina impact kubwa sana katika maendeleo ya vijana. Umeona leo kijana yuko hapa amesimamia mgahawa wa Bwana Morisho Saleh, mwimbaji mwenzake, kupitia hii hii kaswida. Taibu, tuendelee.
Baada ya kukutana kwenye kaswida, mimi nilikuwa ni mpigaji wake wa keyboard na floti.
Ndio. Of course. Ndio.
Albamu zake zote mimi ndio nilikuwa natengeneza.
Sawa.
Sasa watu mnapokuwa mnaishi, mnapokuwa mnaheshimiana, mnaaminiana, mnathaminiana,
Ndio.
Sawa.
Kuna maisha nje ya kaswida.
Of course.
Kaswida leo hii mtaimba, lakini mkitoka pale nje ya kaswida mtakuwa na maisha mengine.
Kuna maisha. Tayib, tayib.
Sasa ndani ya maisha, nje ya maisha mengine yale, yeye akawa anachunguza tabia, anachunguza na maisha ya mtu uliokuwa nayo.
Ndio. Sawa sawa.
Yeye ndo aloridhika na kuona kama mimi naweza nikasimamia jambo lake. Kwa hiyo mimi siwezi kujua kama kitu gani alichokiona kwangu, ila yeye ndo aloona.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay, vizuri sana. So mi niende haraka haraka, sitaki kwenda deep sana, lakini nataka watazamaji na waimbaji wenzake waweze kufaidika kitu kutokana na hii interview. Nataka nijue almost shingapi imechukua restaurant nzima. Kwanza restaurant yenyewe inaitwaje na imechukua shingapi?
Restaurant yetu inaitwa Wamaniema Restaurant, na jina na imani ilipo hapo.
Kitu ambacho alichowekeza hapa. Wamaniema. Of course, Wamaniema.
Wamaniema Restaurant. Hii restaurant mpaka kukamilika kama hivi, na si restaurant pia, gari ipo nje huko.
Ndio. Ndio.
Ukijumlisha bajeti ya gari pamoja na hii restaurant, kama sijakosea, nafika hata kwenye milioni 80 hivi inaweza kafika.
Ndio. Ndio. Milioni 80. Msikilizaji unasikia? Milioni 80. Gari na restaurant, kila kitu kiko huko. Sawa. Twende sasa kwenye bajeti ya kimoja kimoja. Maana pale nje niliona bango. Bango lenyewe tu limechukua almost shilingi ngapi?
Bango hilo milioni 6.
Milioni 6. Amazing, amazing sana. So gari linafanya nini?
Gari,
Linawasafirisha wafanyakazi au linatengeneza mazingira mengine?
malengo yetu si kuishia kwenye restaurant tu hii, maana kuchukua gari tuna mpango kufungua bucha na yani ndani ya bucha kuna kama supermarket, yani unaweza kupata bidhaa kama nyanya, vitunguu, nyama, samaki, nyama ya mbuzi, ya ng'ombe, zote kwa ujumla.
Ndio. Bucha. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa plani B ya maana plani A ilikuwa ni mgahawa, ila plani B yetu tukasema tutafute kama bucha na sehemu ya kuuza kama supermarket fulani hivi ya bidhaa za nyumbani.
Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ndio tukapiga plani, lazima tupate gari. Bi maana sisi malengo yetu sio mpaka tumwambie mtu atuletee mzigo, tunataka sisi wenyewe tupate polini kulipokuwa.
Sawa. Mzigo kweli, nimesikia hiyo.
Kwa hiyo ikabidi tutafute gari ambayo inafanania na sisi.
Ndio.
Tumetafuta gari ya friji ambayo hata kama tunakwenda vijijini kwenda kuchukua hata samaki au nyama au tunachukua hata nyanya, ili mradi njiani tu visio vinaharibika vile vitu, kwa sababu njiani kuna mistake nyingi.
Sawa. Ndio. Ng'ombe hizo. Vitunguu. Ndio.
Kama tunataka mistake gari yake imeharibika, lakini friji inafanya kazi.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa gari tulichukua ni ya friji, ila hiyo gari ina friji, lakini gari plani yake si katika mgahawa, itanue wigo.
Ni ya friji. Sawa.
Ila sasa hivi tumeanza na mgahawa kwanza
Sawa. Ndio maana nimesikia kwamba mgahawa wa Maniema sijui restaurant wa Maniema restaurant ni kwamba hamualishi watu viporo.
wa Manyema.
Yani mnatengeneza vitu vipya kila siku na mazao yenu mara nyingi mnayatoa shambani, kama vitunguu mnatoa shambani. Nimesikia hivyo, kuna ukweli ndani yake?
Ni kweli, nadhani hata wewe jikoni umeenda umeona vitunguu vipo vingi, nyanya zimekwisha tu kutokana na toka ilivyoanza, lakini viazi vipo.
Hamnunui sokoni, mnaenda shambani. Ndio kweli. Ndio. Ndio. Ila mmetoa wenyewe shambani.
Gari tunayo, tunafuata porini.
Sawa sawa. Vizuri sana. Vizuri sana. Vipi kuhusu wateja hapa, mnaonaje? Na mna siku ngapi hapa restaurant imefungua?
Toka tumeanza leo ni siku ya tatu.
Ya tatu. Vizuri sana.
Leo ni siku ya tatu, lakini alhamdulillah kazi inafanyika japo haijatangazwa nje, lakini kwa ndani hapa tunaona imepokelewa vizuri kwa wakazi wa Sinza, wamepokea vizuri.
Tumewahi. Vizuri. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Kwa siku huenda hata oda 50, 60 tunapata, japokuwa tunaanza.
Ndio. Sawa sawa. Vizuri sana. Wafanyakazi, zipi changamoto ziko hapa katikati ya wafanyakazi wenu ambao wewe kama msimamizi unawasimamia?
Kwa kuwa tunaanza, na kabla ya kuanza biashara kama hivi lazima tunakuwa mnakaa kuambiana ukweli na kuambiana sheria za ofisi.
Ndio. Ndio, mmefanya interview of course. Ndio.
Kwa hiyo hii bado mapema sana kwa siku ya tatu leo kuanza kujua changamoto za wafanyakazi, tabia zao.
Ndio.
Mtu anapokuwa anaanza jambo lazima hata kama ana tabia yake anakuwa anaificha, huwezi kuijua kwa haraka.
Of course. Kweli.
Ila tunapozidi kwenda ndani ya wiki, ndani ya mwezi, tutajua tabia zao zipo vipi.
Of course.
Ila kwa sasa hivi bado changamoto sijakutana nayo.
Sawa sawa. Unampa matarajio gani aliyokuamini kukupatia nafasi hii ya kusimamia biashara yake hii?
Kwanza kabisa tunamtanguliza Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Vizuri sana.
Mwenyezi Mungu ndio msimamizi wetu. Kwa hiyo mimi kama binadamu tumeumbiwa mapungufu na hatujakamilika.
Ndio.
Ila kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu na imani, Tutafanya jambo vizuri na litakwenda vizuri biiznillah.
Ndio. Inshallah.
Maana siwezi kusema mimi kama mimi nitalifanya jambo vizuri, hapana, ila kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Neno moja kuwaambia waimbaji wa kasida, lakini pia na watazamaji wetu wote kwa jumla, unawaambia nini kuhusiana na jambo lenu hili ambalo mmelifanya? Katika hao hao waimbaji wa kasida, katika hao hao watazamaji, kuna wateja wenu pia, unaona kama kuwaita, kuwaalika, restaurant yenu iko wapi, waelekeze vizuri, maana mtu anaweza akawa Kariakoo, anaweza akawa Kinyerezi, anaweza akawa Magomeni, akawa anataka labda kufika hapa bana, hata akitoka Zanzibar anaweza akaja bana, nende nikamsapoti mwimbaji wa kasida mwenzangu ili afike.
Sawa. Sawa sawa.
Nani, karibu.
Asante.
Tayeb.
Restaurant yetu ilipo location yake kama ulivyotanguliza kusemana maneno ulishaanza kuyasema, ni Sinza madukani mkabala na Vunja Bei.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ofisi ya Vunja Bei ni jengo la pili.
Sawa.
Ukifika Vunja Bei basi hapo ushafika tayari.
Na tayari wameshawafahamu kidogo majirani, hata akifika pale Vunja Bei mshaweka tangazo lenu pale kwa wale watu wa Vunja Bei, maana wakiuliza bana Wamaniema yuko wapi, wakamuelekeza akafika mara moja.
Matangazo kwa sababu ndo kwanza tumeanza leo, tuna siku ya tatu.
Ndio.
Ujue jambo lote kupokelewa likiwa geni ni gumu sana kulipokea watu, kwa sababu wapo wenyeji ambao washaanza, ila na imani wachache ambao waloweza kuona hili jambo watatangazia na wengine.
Ndio. Sawa. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Siku tatu ni ndogo, lakini pia ni nyingi, na imani ukifika ukituulizia hapo Vunja Bei Wamaniema Restaurant unaweza ukafika.
Ila mashallah, nilipofika niliona wateja wanapokea mdogo mdogo tu. Vizuri sana.
Alhamdulillah, kidogo kidogo hivyo.
So asante, nashukuru sana kwa kunipatia muda wako.
Shukrani.
Endelea na majukumu yako.
Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mheshimiwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, bwana mwandishi wa habari Ahmed.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa kweli.
Naam Sheikh,
Niko ndani ya restaurant yako Wamaniema. Hongera sana my brother.
asante sana.
Wewe ni mmoja katika kiigizo kizuri.
Unasema kwenye ndani ya mgahawa,
Naam.
unasema ndani uko kwenye jengo la mgahawa wa Maniema.
Mashallah. Vizuri sana. Wewe ni moja katika kiigizo kizuri kwa waimbaji wa kaswida wenzako. Umejiongeza. Hongera.
Mashaallah, alhamdulillah.
Tunataka kujua, japo tumeongea na msimamizi wako Bwana Abu, kwa nini umependa kuingia kwenye masala ya restaurant?
Ndiyo.
Hukutaka kutengeneza labda garage sijui nini vitu kama hivyo?
Ni kweli ulizo lako nzuri ndugu yangu.
Ndio.
Kama nilivyowahi kuzungumza tangu awali kwamba nitafanya kitu ambacho kitanifanya mimi kama msanii wa kaswida kinisaidie ninapokuwa na upungufu, huenda nashindwa kutoa kaswida yangu.
Ndio. Ndio.
Sasa nikasema lazima nitawekeza kitu, na unaponiuliza kwa nini naamua kufanya mgahawa ama sababu naangalia mgahawa haukopeki, yaani ni chakula, tunadili na chakula, sababu hata ufanye ujanja aina gani lazima utakula.
Ndio. Ndio. Utakula tu kweli.
Unamsikia? Ehe, lakini kwenye nguo unaweza kukaa hata mwezi mzima ununue nguo
Ndio. Ndio.
na utaishi tu. Unaweza kukaa hata mwezi mzima ugonjwe na haunywe dawa na utaishi tu
Ndio.
kiafya, lakini kula hakuna ujanja, kila siku lazima utatakiwa ule.
Ndio. So nawaza kila kitu, ndio, kila kitu kina malengo yake.
Ndio maana niliamua nifanye hivyo.
Umefanya mgahawa huu kwa malengo gani? Ni kwa ajili ya kuendeleza kusapoti kaswaida au upate nafasi ya kuendelea kuinvest kwenye kaswaida yako,
Lengo ya kwanza ni kama vile uliniuliza airport.
au ni kwa ajili ya familia tu?
Lengo ya kwanza ni kama vile uliniuliza airport wakati nafika Tanzania mwezi wa 5 mwaka huu, ukaniuliza unataka ufanye nini, nikakwambia lengo yangu ni mimi kuinvest Tanzania ili niwezeshe vijana wenzangu wa Tanzania wafaidike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii ndio lengo la kwanza, ni kusaidia hawa wadogo wadogo wenye wanahangaika na kazi wapate ajira hata kidogo hiyo.
Sawa. Ndio. Of course, vizuri.
Ndio lengo la kwanza. Lengo la pili pia ni kutaka niendelee kama fulani, sababu mwanzo wote ni mgumu, lakini najua fulani ili awe bilionea na yeye alianza kama mimi.
Sawa. Sawa.
Na lengo la tatu ni kutaka hiyo 1000 isinipike chenga mimi na msimamizi wangu mwenye kunisimamia hiyo kazi.
Ndio. Sawa.
Na wa vijana wote wenye kuja kutafuta ajira kwangu.
Ndio. Bana, hongera sana, hongera kabisa.
Asante.
Oh, bana, mimi nikuache kidogo uendelee na majukumu ya kazi. Asante sana kwa kutupa muda wako.
Asante bwana mwandishi wa habari.
Asante sana. Mara pa wanapiga simu.
Yeah.
Brother, unahitajika kwenye mgahawa restaurant ya Wamaniema. Ulikuwa kwenye mazingira gani na ulijisikiaje wakati ulipoambiwa?
Cha kwanza
Ndio.
kupata kazi kwa hapa Dar es Salaam kwa sasa hivi ni ngumu sana.
Ndio.
Ya, kwa hiyo unaposikia sehemu umepewa wito au umepata nafasi ya kufanya kazi, unajisikia furaha kwa kweli, japokuwa hujajua mazingira ya kazi yenyewe yalivyo.
Ndio.
Ushaona. Na pia unapopata kazi umepata riziki.
Ndio.
Ya, kwa hiyo lazima uwe na furaha kwa sababu umepata unaingiza kipato katika safari ya maisha yako.
Ndio.
Ya.
Ulikuwa kwenye mazingira gani? Ulikuwa na kazi yoyote au ulikuwa tu mtaani nyumbani umetulia zako tu una chochote unachojishughulisha nacho?
Mimi wakati nakutana na uongozi wa Wamaniema
Ndio.
nilikutana nao kama ni Mungu tu, kwa sababu nilikuwa katika kusubiri, maana nilishafanya interview sehemu ya, ilikuwa ni kazi ya kufanya lakini ni ya serikali.
Ndio. Ndio.
Ya, kwa hiyo walitupa muda, tulifanya interview, kwa walitupa muda wa kusubiri kwa ajili ya majibu.
Ndio.
Kwa hiyo kabla majibu hayajatoka nikakutana na jamaa ya, tukakaa tukaongea, nikawaambia mimi the way nataka na wao wakaniambia the way wanataka, tukakubaliana.
Sawa. Kubaliana, ndio.
Basi ikawa haina jinsi tena ya kusafiri, ya kuwa mimi huko nina familia, kwa sababu kazi ilikuwa ni mkoani. Kwa hiyo nikaona bora nibaki hapa ya, nifanye nao tu hao, kwa sababu ni sehemu ambayo naweza nikaja kazini na nikirudi naonana na familia yangu.
Ndio. Familia.
Ya.
Vizuri sana. Unafanya kazi gani hapa kwenye mgahawa?
Mimi hapa nipo kama chef, mpishi.
Kama mpishi. Vizuri sana. Unatupikia nini jikoni?
Hapo tuna vyakula aina mbalimbali.
Unavyopika wewe sasa ndio ninavyohitaji.
Sema mimi ni basic ya ofisi kwa sababu mimi ni naongoza wenzangu wote yani hapa kwa section ya jikoni hapa.
Ah, vizuri sana. Ndio.
Kwa hiyo yani napika vyakula vyote kiufupi ya.
Vyote.
Japokuwa kwa vile hapa niko na wenzangu na pia mtu huwezi ukashika vyakula vyote ya, kwa hiyo utawaelekeza na wenzio unavyovijua, watakavyoweza kuvifanya watavifanya, ambavyo watashindwa tutavifanya mimi.
Ndio. Utavifanya.
Umeona, nao watatoa mawazo yao ambayo wanayajua, tunaendelea kufanya majambo makubwa na tofauti tofauti kila siku.
Ndio. Vizuri sana. Kuna mtu anaweza akasema kwamba no brother yupo kwenye kazi ya jikoni haipendezi. Unamwambiaje Mtanzania ambaye labda yupo na fikra kama hiyo, maono kama hayo? Wewe unamwambiaje sawa na namna ulivyo proud na kazi yako?
Kwanza cha kwanza ujue kila binadamu tuseme anachagua hobi zake, tuseme ana hobi zake, au tuseme mwingine anakuwa labda ana fani maybe. Kwa hiyo kupika ni fani.
Ndio.
Kama mtu unavyoona mtu anachora, anacheza mpira, sio kila mtu ataweza, kwa sababu kuna vitu tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo namshauri labda kijana mwenzangu ambaye labda anajiona yeye ni yupo tu mtaani hana fani yoyote.
Ndio.
Kupika ni akili, hautumii nguvu wala haichoshi yani.
Ndio. Ndio.
Mwenyewe tu uenjoy, ufurahi, upende. Kwa hiyo hata kujifunza ni rahisi, tofauti na vitu vingine.
Unajifunza, unakula,
Unajifunza, unakula, unaenjoy, unafurahi.
maisha yanaendelea. Of course, majina yako dadangu?
Naitwa Amina Hamadi Bakari.
Uko kwenye posti gani hapa kwenye mgahawa? Nafasi yako ni ipi?
Mi ni msaidizi wa mpishi jikoni.
Ndio, kwa hiyo ni katika wapishi na wewe.
Ehe.
Tunapata chakula gani hapa kwenye mgahawa wetu?
Hapa kuna wali Wali nyama, wali samaki, wali kuku wa kienyeji, wali kuku wa kizungu.
Ndio. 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 Wa Kiswahili, wa Kiswahili, wa Kizungu, of course.
Ehe, ehe.
Tayeb.
Kuna pilau nyama, pilau samaki, kuna pilau kuku, kuna ugali nyama ya mbuzi, ugali samaki, ugali nyama, kuna chipsi yai, chipsi mishikaki, kuna chipsi nyama ya mbuzi, kuna ndizi, kuna ndizi nyama.
Ndio. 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 Oh, katika mapishi yenu mnapika mapishi ya taifa tofauti au ni ya Kitanzania ya Kiswahili kabisa?
Katika mapishi yetu tuna mapishi ya aina mbili, kuna ya Kitanzania na kuna ya aina tofauti.
Of course. Aina tofauti, yani nje ya taifa la Tanzania.
Ndio.
Bi maana Msomali akija atafurahi, Kongomani akija atafurahi, Mburundi akija atafurahi, Mnyarwanda pia atafurahi.
Atafurahi, ndio. Atafurahi. Wote wakija watafurahi.
So kwa hiyo mnapika chakula cha Kiafrika kwa jumla.
Ndio, ndio.
Of course, vizuri sana. Ni zipi changamoto ambazo unaziona hapa kazini?
Changamoto zilizokuwepo hapa ni kwamba ndio kwanza tunaanza, kwa hiyo wateja bado hawatukizi.
Ndio. Ndio, of course.
Tunahitaji wateja wengi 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 zaidi ili waje tuzidi kudumisha biashara yetu.
Ndio. Of course. Wateja mnaowahitaji ni standard zote,
Tunahitaji wateja wa standard zote, chini juu, wote wanakaribishwa kabisa.
chini juu, wote wanakaribia. Kwa hiyo chakula kipo kwa bei nafuu nzuri.
Ehe, chakula kipo kwa bei nafuu, chakula chetu hakina bei sana, bei yetu ni ya kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo wasiogope kuja, waje, tunawakaribisha.
Vizuri. Of course, mteja yuko kwenye duka la Vunja Bei, anaona so mi na uchovu kidogo kwenda kwenye restaurant, mnafanya delivery au mpaka mtu akikute chakula hapa?
Hapana, tunafanya delivery. Mteja akihitaji, tuna namba za simu za ofisi, anapiga simu, tunampelekea kwa wakati.
Ndio. Vizuri. Kuna mtu anaweza akawa yupo Kinyerezi, Kariakoo, Magomeni kule, akawa anahitaji labda kufika hapa, awapigie simu kukupateni zaidi, labda location inaweza kuwa imetoka kidogo, anafanyaje kupitia namba ya simu kama ipo?
Ndio.
Tayeb, karibu.
Namba ya simu ipo, namba yetu ni 0741
Ndio. 0741.
41 67 63 86.
Ndio. Vizuri sana. Unaweza ukairudia ili asikie vizuri zaidi.
Ehe, 0741 67 63 86.
41 67 63 86. Msikilizaji na mtazamaji, naweza nikarudia namba hiyo ni 0741 67 63 86. Ndio hiyo hapo. Kama unawataka Wamaniema Restaurant, unawapigia mara moja tu wana nani.
Restaurant.
Asante sana dadangu, nashukuru.
Haya, nashukuru sana.
Nenda ukaendelee na majukumu.
Haya, nashukuru.
Mashallah. Afu naona kajitahidi kututafutia wadada weupe mashallah, ili kutuvutia zaidi.
Karibuni sana. Ni kweli.
Mimi ni mmoja katika wateja wenu, nitakuwa nakuja.
Karibu sana.
Asante.
Haya.